Cherehani Cup ni yote umechezwa vizuri, vijana wameenjoy, wananchi wako umewaletea burudani. Uendelee na moyo huu. Mwakani unapoendelea, umesema kijiji, kila kijiji watafanya, kila kata watafanya kijiji kwa kijiji. Nikushauri tu, fanya na timu za kina mama, maana hawamo nao wawemo, au vipi kina mama? Wote wale mondo na mlombe la gere meria gizo. Nao wacheze, kwa sababu tunayo. Na katibu wangu aliniambia kwamba na yeye atacheza, lakini mkuu wa wilaya ni mama atacheza, mkuu wa mkoa ni mama atacheza. Kwa hiyo mimi nikuombe utakapoanzisha ile awamu na timu za kina mama ziwepo. Wanaushetu, niwaambie tu kwa ufupi, mbunge mmepata. Mbunge mmefanyaje? Gharama hii, kombe hili nzuri, lakini michezo ilivyokuwa inaendelea haikuwa inaenda kwa maji, zilikuwa zinatumika fedha, na fedha hizo alikuwa anatoa mfukoni kwake, sio za bajeti ya bunge. Pigieni makofi mbunge wetu. Na hili niwaambie tu bila kumuunya maneno, 2025 Ushetu mliisha maliza, kwa sababu kama Chama cha Mapinduzi ilani yake inatekelezwa, tunataka tumlete nani tena? Naye mpaka akashibe akaanza na kuleta makombe kama haya, miaka mitano itakuwa imeisha. Nyinyi maua ya Cherehani na Samia mwanze nayo mwaka unaokuja 2020, mpeni vitongoji vya CCM ili aendelee. Na amesema vizuri, mechi hii itaenda kijiji kwa kijiji. Sasa ili awe na raha anapotekeleza maagizo ya Mheshimiwa Samia, ni vizuri vitongoji na vijiji wakawa wa Chama cha Mapinduzi, ambao ilani yao sasa Cherehani amesema atashusha huko huko. Kwa hiyo msichanganyie habari, au sio jamani? Masaa yote Cherehani Cup, maji ya Ziwa Victoria anayaleta, lami zinaletwa, mabarabara ndio usiseme jamani. Zawadi ya huyu na Mama Samia ni kumjazia kula tu. Wewe hata kama unanuna ungeweza huu mchezo? CCM oye! CCM oye! Na wengine wale wenzangu wanaotamani tamani hapo, mtuache. Mtuache, huyu ndugu yetu maono yake ni mazuri. Mtuache atupeleke tunakokwenda ni pazuri. Na cherehani unashona kweli kweli. Hii cherehani inashona kweli kweli. Hakuna cha kilaka, nyuzi hazirukwi. Hongera sana Mheshimiwa Cherehani. Na mimi nimefurahi kweli. Tuendelee kumwombea uzima, afya njema. Wanauloa oye! Wanauloa oye! Mimi wakati naingia hapa nilijua mchezo huu utakuwa mgumu, maana nilijua mmepokea hela ya tumbaku, mmekuja vizuri, lakini jirani zangu wa pale Ukune mmeonyesha ujuzi mzuri kweli. Vijana wa Ukune mmecheza vizuri, na haya ni matokeo tu, kama alivyosema katibu wangu, kufungwa au kufunga ni hali ya matokeo, lakini timu zote mbili mmeonyesha uwezo mkubwa sana wa kiwango na mchezo umeisha vizuri. Hongereni sana.
Kwa hiyo tumefanya hivyo kumsapoti Mheshimiwa Rais, na imani hata mwitikio umeuona. Kata zote 20 zimeshiriki. Kata zote 20 zimeshiriki katika ligi, katika hatua ya mtuano nyumbani na ugenini. Na mwisho wa siku leo nyinyi wenyewe ni mashahidi, mmeenda kuona bingwa wa michuano hii ambapo ametoka katika kata ya Ulowa na amechukua zawadi zake pamoja na kombe. Lakini lengo kubwa tumetengeneza hivyo kumsapoti Mheshimiwa Rais, lakini mwisho wa siku lazima tuwe na timu ya halmashauri ya Ushetu ambapo vijana wametajwa ambao sasa wataenda kambini kuhakikisha tunawaweka kwa ajili ya kushindania ligi ngazi ya wilaya ya Kahama. Ni kazi kubwa ambayo ameifanya Mheshimiwa Rais, ni kazi nzito ameifanya Mheshimiwa Rais, na sisi kama wabunge wake na sisi kama vijana wake lazima tutekeleze, tumsupport kuhakikisha vipaji vinaibuka katika kata zetu, katika majimbo yetu na katika vijiji vyetu. Lakini Mheshimiwa Rais amefanya kazi kubwa kwa muda wa miaka miwili. Angalieni michezo inapopanda katika timu zetu za taifa, angalieni katika timu zetu za vijana ambao inazidi kupaa, na Tanzania sasa imekuwa kinara katika Michuano mbalimbali ikiwemo ya kina mama. Na angalia sasa hivi 2027 kati ya nchi tatu ikiwemo na Tanzania ndio wanaoandaa kombe la dunia, na sisi tumeahidi kwamba tutafanya kufanya michezo katika majimbo yetu, katika kata zetu. Ni sehemu ya kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa sababu ukiangalia hata kwenye ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi, kuna eneo la michezo ambalo limetajwa kusimamia mchezo, na vijana wanafurahi. Tunaelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, vijana hawa ndio wapiga kura, vijana hawa ndio viongozi. Tunapowasupport pia kwa kupitia mchezo, ni eneo ambao tunawaunga mkono vijana wetu wakafanya kazi nzuri, na wao tumesema wakatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi kwenye mkoa wao, kwenye maeneo yao, kwenye vijiji vyao, kwenye vitongoji vyao, ili vijana wetu walioko chini waweze kuibukia mashujaa kwenye michezo. Nimesoma timu vijana 11 ambao wanaunda timu bora ya halmashauri ya Ushetu. Nimetaja vijana 38 ambao wataenda kwenye mchujo mwingine kupata timu bora ya halmashauri ya Ushetu, ambao timu hii sasa tutaishindanisha na timu zingine, tutashindanisha, tutaomba timu zingine waje washuhudie, tutatafuta makocha waje waangalie vipaji vya Ushetu. Watakaofanya vizuri zaidi watapata nafasi ya kwenda kufanya majaribio katika timu za ligi kuu, ligi daraja la pili, na hatimaye kuonekana kwenye ligi kuu ya Tanzania bara kutoka katika halmashauri ya Ushetu. Tumefanya hivyo, vijana wengi akiwemo akina Mapinduzi Balama wametoka katika timu ya Euro City iliyoko Ulowa. Tumefanya hiyo akina Maguli, wote vijana ambao wametoka katika halmashauri ya Ushetu. Kwa mimi niendelee kuomba kwamba kazi inayofanyika ni kubwa, na sisi kama na wabunge ambao tumsupport Mheshimiwa Rais, lazima tumsupport. Anafanya kazi nyingi katika maendeleo, anafanya kazi shughuli nyingi katika ujenzi wa shule, lakini pia anafanya kazi nyingi katika kuhakikisha kwamba michezo inawafikia vijana na kuibua vipaji vyao kule katika vijiji na vitongoji vyetu. Tulichofanya sisi kama Ushetu, kwanza nimeleta jezi ambazo tumezipeleka kwenye vijiji. Kila timu ya kijiji imepata jezi, kila timu ya kijiji imepata mpira, lakini kila timu ya kata imepata mpira. Vijiji vimetengeneza timu ya kata. Baadaye timu ya kata tumefanya kata kwa kata na hatimaye tumeenda kumpata bingwa. Tumegawa michezo yote mipira 20 kwa kila kata zote, nimegawa jezi 20 kwa kila kata zote, lakini tumegawa vijiji mipira 112 kwenye vijiji vyote na michezo na jezi 112 kwenye vijiji vyote, kwa sababu kila kijiji kilikuwa na timu. Na sasa hivi tunaenda kwenye vitongoji. Msimu unaofanya tunafanya katika vitongoji, hatimaye tupate timu ya kijiji, kijiji, kata na mwisho wa siku kata, na kufanya bingwa sasa apatikane, ili kuendelea kuibua vijana ambao wanaibukia katika vijiji vyetu.
Nichukue nafasi hii kuwapongeza vijana wote walioshiriki michezo hii ya Cherehani Cup. Tumeambiwa zilikuwa ni kata 20, lakini leo zimecheza kata 2 hapa na mmoja wao ataondoka na kombe. Ndugu mgeni rasmi, kwa ridhaa yako ninaomba uniruhusu niwaambie vijana hawa kwamba leo sisi kama Chama cha Mapinduzi hatuna mshindi, bali tuna aliyeongoza kubeba lile kombe. Vijana wote hawa ni washindi, lakini kwa sababu kombe ni moja, basi litaenda na wale walioongoza kwa magoli, lakini wote ni vijana bora, ni wachezaji wazuri. Viongozi mlikuwepo na mmeona wakati kandanda linaendelea hapa. Vijana wote hongereni sana. Tuendelee na michezo. Michezo ni afya, michezo ni upendo, michezo ni amani, michezo ni mshikamano, lakini michezo ni ajira. Tuendelee kulisakata kabumbu, vijana tujiajiri. CCM oye!
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza Oktoba 2023 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri. Na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree, wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.